Sijui alipo.
Sijui yuko wapi, ni kosa lako.
Hapana, ni kosa lako.
Jamani, acheni. Labda Alex anacheza kujificha na kutafuta. Hebu tuangalie.
Nenda wewe kwanza. Nenda wewe kwanza.
Sawa, jamani, jamani, nitaenda kwanza, sawa. Hebu tumtafute Alex. Alex, uko hapa. Ndiyo. Hiyo ilikuwa rahisi, lakini Alex hayupo hapa.
Hebu tuangalie mlango wa pili. Alex, uko hapa. Hebu tumtafute Alex. Ah, sio, Papa. Ilikuwa ya kutisha sana, lakini Alex hayupo hapa.
Hebu tuvunje mlango ufuatao. Sawa, sawa. Nitacheza kidogo, halafu nitamtafuta Alex. Hebu turush mabomu ya maji. Subiri, ninahitaji kumpata Alex.
Hebu tuangalie mlango wa manjano. Alex, uko hapa. And I, Alex Analia. Phew, chafu sana. Labda Alex yupo hapa? Oh, hapana. Hii ni nini? Alex, yuko wapi?
Hii ni nafasi ya mwisho kumpata Alex. Hebu tumtafute Alex. Uko wapi, Alex? Hii ni nini? Mavi. Sihitaji hiyo. Hii ni nini? Buibui, hiyo ni nini? Alex, yuko wapi? Uhoa, barakoa, hiyo ndiyo ninahitaji. Hebu tuzame ndani. Alex, hurai, hatimaye nimekupata.
Hurai, Alex, hatimaye tumekupata.
Ndiyo.
Woohoo!
Ndiyo.
Alex, tumekupata.
Oh, sio tena.
Alex.
Alex.
Habari.
Harry.
Ni ya kijani.
Nyumba yangu ni ya njano.
Nyumba yangu ni nyekundu.
Kazi nzuri, wasichana. Hiyo ni nini? Dasha, Steffi, Angelini.
Wow!
Maria, Steffi, Dasha, karibuni kwenye changamoto ya nyumba ya rangi. Kazi yenu ya kwanza ni kupamba nyumba zote kwa rangi moja, lakini mna dakika 10 tu kupata mapambo yote.
Nini? Dakika 10 tu.
Unahitaji kuchagua rangi moja ili kujua ni mapambo gani unayopaswa kukusanya.
Hiyo inamaanisha kila mmoja wetu anapaswa kutafuta mapambo kwa ajili ya mtu mwingine.
Ndiyo, njoni na mchague rangi yenu.
Nimepata rangi nyekundu.
Nitafanya rangi ya kijani.
Rangi ya njano.
Muda unaanza sasa.
Nahitaji kupata kitu cha njano. Hakuna kitu cha njano hapa. Ni mito ya bluu tu. Ni ngumu sana, bila shaka. Uko tayari kwa kasi kubwa? Gari hili ni zuri na la njano, lakini nadhani halitatoshea kwenye mizigo yangu.
Uh-oh.
Hebu tupate kitu cha kwanza chekundu. NIUA la maua. Hii pia ina nyekundu. Ni uvumbuzi mzuri kwa nyumba yenye rangi nyekundu. Natumaini Dasha atapenda. Lazima niharakishe.
Hebu tukusanye vitu vya kijani. Oh, mamba naye ni wa kijani.
Kazi nzuri, Maria. Wewe ndiye wa haraka zaidi leo. Dasha, hongera. Wewe ndiye wa pili leo. Kazi nzuri. Steffi, wewe ndiye wa tatu. Mmefanya vizuri, wasichana. Na sasa mnahitaji kuchukua masanduku yenu na kupamba nyumba zenu za rangi. Na dakika 5 tu. Na muda wenu unaanza sasa.
Natumaini hakuna nyoka humo.
Wasichana, muda umekwisha. Tukague ubunifu wenu. Na kwa hili tunaye mtaalamu maalum, Alex.
Niko tayari kuona.
ipi bora zaidi.
Wow, lakini kuna kitu kimoja kidogo. Mshindi atachukua nyumba zote za rangi.
Sawa, hii ilikuwa chaguo gumu. Napenda nyumba zote.
Kazi nzuri, jamani. Na sasa kila mtu atacheza bowling.
Sawa, twendeni.
Yay. Sawa, Steffi, wewe ni anayefuata.
Two cheese.
Habari watoto, unahitaji kukusanya mavi mengi kadri iwezekanavyo kwenye masanduku yenu. Wale watatu kati yenu watakaokusanya zaidi watachukua changamoto ya choo cha rangi tatu.
Sawa.
Inapendeza.
Mchezo wa kwanza unaanza sasa. Na second 30.
Hey, nipe hizo.
Wakati umeisha. Hebu tuangalie matokeo yenu. Aha.
Ndiyo.
Ivan, Maria, Steffi, mmepita changamoto. Dasha na Alex, kwaherini. Kwa heri, tutaonana, kwaherini.
Yay!
Karibuni kwenye changamoto kuu. Leo mtacheza changamoto nyingi tofauti. Mtapata stika hii kwa kila changamoto mkishinda. Atakayekusanya stika nyingi zaidi atashinda mchezo wote.
Inafurahisha.
Nitashinda hakika.
Oh, kuna kanuni moja zaidi. Unatakiwa kukaa kwenye choo muda wote na usiinuke.
Niketi juu ya choo.
Vizuri. Naweza kukaa hapo kwa masaa.
Sawa kabisa. Kwenye vyoo vyenu.
Hapa ni pazuri kweli.
Changamoto number 1. Unatakiwa kurusha mipira ya rangi yako kutoka kwenye mabwawa yako hadi kwenye mabomba ya rangi yako. Atakayerusha mipira mingi zaidi kwenye bomba atashinda. Yote wazi?
Ndiyo.
Na mchezo wa kwanza unaanza sasa.
Wow!
Oh, Mungu wangu.
Yeah, nimepata one. Ndiyo.
Yay!
Wakati umeisha. Hebu tuangalie matokeo yenu. Ivan ameshinda changamoto hai na anapata stika ya kwanza.
Ndiyo, nimeshinda.
Changamoto 2. Lazima mwangushe safu zote za karatasi za choo kutoka kwenye miramidi kwa kutumia mipira ya tenisi. Atakayeangusha mengi zaidi atashinda. Yote wazi?
Mko tayari?
Changamoto ya pili inaanza sasa.
Oh, mipira ya tenisi. Njoo.
Wakati umeisha. S A C J A. Hebu tuangalie matokeo ya changamoto ya pili. Kila mtu anapata pointi 6. Hivyo, kila mtu anapata choo.
Oh, tumefungana. Baba.
Samahani, sikuweza kujizuia. Changamoto 3. Sawa.
Jamaa, wakati huu mnatakiwa kupasua puto zote kwa kutumia mishale. Atakayepasua nyingi zaidi atashinda.
Kugusa puto. Si jambo ninalolipenda.
Basi unakaribia kupoteza Maria. Ha ha ha.
Akini jama, to cheese.
Hatuhitaji saa ya kuhesabu muda kwenye changamoto hii, lakini tunahitaji hiki. Miss Hale.
Wow.
Mchezo uanze.
Hebu tujaribu kupiga mara tatu.
Nitajaribu kwa mikono miwili.
1. Yai, hii ni raha sana. Anagopa buibui. Defi, tazama, kuna buibui, kimbia.
Una utani mzuri sana, Ivan. Siogopi wadudu tena.
Ak, jamani, ilikuwa inafaa kujaribu.
Watoto, hiyo ilikuwa ya kushangaza. Hebu tuangalie matokeo yenu. Maria ameshinda na anapata stika. Changamoto ya nne ifuatayo. Lazima mtupe kinyesi kwenye choo cha rangi yenu kama hivi. Sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Yeyote atakayerusha zaidi atashinda.
Nataka kuanza. Hebu tufanye.
Na mchezo unaanza sasa.
Twende basi.
Nimekosa. Hapana, karibu.
Ah, imebaki moja tu.
Muda umeisha. Tuchunguze matokeo. Na mshindi ni Maria.
You.
Hiyo inamaanisha unapata kibandiko. Kazi nzuri, Maria. Na mshindi ni Maria bila.
Yay.
Kazi nzuri.
Na umepata zawadi.